E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine ambao of course tunakuwa napeana vitu ambavyo vimekwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu vimepata attention ambayo ni ya level ya hali ya juu sana, na idadi kubwa watu bwana wamezidi kushangazwa kweli kweli na vitu ambavyo vinakuwa vina happen, kwa sababu imezidi kuwahusisha hawa macelebrity wakubwa ambao of course tumekuwa tukiona ubora wao kila siku na namna ambavyo wanazidi kuwa wanapaa katika level ya hali ya juu kila siku kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. Na leo bwana, kuna jambo zito ambalo limeweza ku happen na hili direct likimuhusu mmoja kati ya celebrity mkubwa sana ambaye anatokea kipande cha hapa 255, ambaye of course mimi naweza nikasema ni tunu ya taifa kutokana na kwamba ubora wake ambao amekuwa akiuonesha kwenye tasnia yake au kwenye kiwanda cha music umeonekana kwamba unazidi kukua kila siku na level imekuwa ni hali ya juu, na tumeona anazidi kuiwakilisha 255 katika level za hali ya juu sana, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, usio bana haujui mwenyewe, ambaye of course amezidi kuonekana kwamba level ya impact ambayo anaionyesha katika game ya Bongo Flava basi imekuwa ni hali ya juu sana. Ni kwamba amekuwa ni mtu ambaye anajua kuupindua mziki wake vile ambavyo anataka yeye na namna ambavyo anaupindua, basi unakuwa na tija na impact kubwa sana na kufanya mziki unazidi kwenda viral sana na kupokelewa na idadi kubwa watu, na pia wengi kuzidi kuvibe katika level hali ya juu, kupenda ile product ambayo anakuwa anaitoa, kwa sababu anakuwa anaacha impact kila siku kufanya watu wanazidi kuburudika katika level ya hali ya juu katika engo ya music na kupenda kile kitu ambacho anazidi kukifanya. So hiyo yote ni kutokana na kwamba uwezo wake mkubwa ambao anazidi kuonesha ndio ambao anazidi kuleta chachu kubwa sana kwa upande wake na kuzidi kufanya mambo yake anazidi kunyooka katika level ya hali ya juu sana. So kuna issue ambayo imeweza kuhappen na hii imekuwa ni gumzo kweli kweli na kuweza kuacha mdomo kwa idadi kubwa watu wengi, kuweza kuwafungua kweli kweli na kumshangaza pia hata mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye huyu pia ni artist kutokea hapa 255, and of course amekuwa ni moja kati ya artist ambaye ana impact kubwa na amekuwa akipata madini mazito pia kutoka kwa Diamond Platnumz. Hivi vitu ambavyo anakuwa anavipata vimekuwa vikimfanya pia na yeye kuweza kujikuta kwamba yupo katika level ya hali ya juu sana, kuendelea kupata vitu vipya kila siku na kuendelea kuhitaji kuweza kuwa ni moja kati ya artist ambao ni wa kiutofauti sana katika game na kufanya mambo anakuwa ananyoka kweli kweli katika level ambayo ni hali ya juu sana. So yote haya ni kutokana na kwamba ile impact ambayo anaipata katika industry imeonekana kwamba inazidi kuwafanya pia wanaonekana kwamba ni watu wa kiutofauti kweli kweli. So kuna issue ambayo imeweza kuhappen hii na ambayo of course imeweza kuacha midomo wazi. Kumbuka kwamba zimepita siku mbili mpaka hivi sasa baada ya ile taarifa yake ambayo ameweza kuitoa kwamba amekuwa akifanya collabo na wasanii tofauti tofauti au kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti kutoka hapa ndani ya 255 Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania, na zote zimekuwa zikionekana zina impact kweli kweli katika career yake na kuzidi kumfanya pia anazidi kuexcel kwa kiasi kikubwa sana kwenye vitu ambavyo anavifanya. Lakini at the end of the day bwana, lengo kubwa kwa hivi sasa ni kuweza kuhakikisha anaendelea kuliattack soko la nje katika level ya hali ya juu na kufanya mziki wake unazidi kupokelewa katika level ya hali ya juu sana, kitu ambacho of course amekuwa akilitafuta tobo kwa kipindi cha muda mrefu, lakini tobo inaonekana limeweza kupatikana hivi sasa. That's why tunaona ngoma zake bwana zinachezwa sana kwenye nchi mbalimbali. China tumeweza kuona, tumeweza kuona India, tumeweza kuona Ufaransa, tumeweza kuona Italy, tumeweza kuona Barcelona, tumeweza kuona Spain na sehemu zingine tofauti tofauti ambako huko amekuwa akifanya makubwa sana. Lakini hivi punde pia ana show yake ambayo anaenda kufanya kipande cha Amsterdam siku ya tarehe 30, siku ya Jumatatu, ambapo of course itakuwa ni moja kati ya show kubwa sana. So hivyo vyote ni kutokana na kwamba milango imeweza kufunguka ya kuweza kuona kwamba show zake zimezidi kupokelewa katika level ya hali ya juu sana, kitu ambacho of course kinazidi kuongeza energy ambayo ni ya hali ya juu sana na ufanyakazi wake unazidi kuwa ni mkubwa sana sana sana. So kuna issue hii ambayo imeweza kuhappen na hii ndio ambayo imeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu rada za Diamond Platnumz muda huu hazisomi kwamba yuko hapa 255, tayari ameshaweza kung'oa na ameweza kuonekana yupo kipande cha South Africa kule ambako huko bwana kuna jambo zito ambalo limeweza kuhappen na limeweza kuacha alama kubwa sana katika taifa na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu na wengi kuweza kubaki midomo wazi, kwa sababu kitu ambacho kimeweza kuhappen kimekuwa ni kitu ambacho kimeweza kuandika historia kubwa sana haswa kwenye career ya Diamond Platnumz, kwa sababu hakijawahi kuhappen.
Sisi ambapo ameanza muziki wake huu ambao of course ndio umeweza kuchange maisha yake katika level ya hali ya juu, kuweza kumtoa kwenye movement moja kumpeleka kwenye movement nyingine ambayo ni kubwa sana sana sana. So hii ni issue ambayo of course imeweza kuwa ni gumzo kweli kweli na kumfanya hata Zuchu pia kuweza kubaki mdomo wazi na kuweza kuona hili ni jambo kweli ambalo ni la kihistoria kweli kweli na inabidi liendelee kukumbukwa kila siku. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So huu ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kupata vitu hivyo, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imekwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na idadi kubwa watu bwana kuweza kupata attention kubwa sana ya kuweza kuliangalia hili tukio katika level ya hali ya juu sana, kwa sababu Diamond Platnumz amekwenda kuandika historia katika usiku wa jana. Kumbuka kwamba ni moja kati ya usiku ambao umekuwa na historia kubwa sana kwa sababu tamasha kubwa ambalo limeweza kufanyika pale lililoandaliwa na DStv likiitwa DStv Delicious Festival, ambalo hili ni tamasha kubwa sana ambalo limefanyika kipande cha SA, nikizungumzia South Africa, location Johannesburg, South Africa, moja kati ya center kabisa ambako hapo basi shughuli nyingi huwa zinafanyika, yani ni center kweli kweli. So hapo ndipo ambapo tumeweza kuona wameweza kukutanishwa watu wakubwa wawili ambao of course kwenye game wamekuwa wakielevate kweli kweli, akiwepo Diamond Platnumz pale, lakini pia akiwepo Jason Derulo, lakini pia akiwepo Carson na Chieli, ambao of course wote wamekuwa kwenye goma moja la Komasava, kuanzia Komasava yenyewe original mpaka Komasava remix. So siku jana waliweza kushare stage moja, na especially ilikuwa ni siku ya birthday ya Jason Derulo. So historia kubwa iliweza kuwekwa pale baada ya Jason Derulo kuweza kupandisha stage moja na Diamond Platnumz na kuweza kuua kweli kweli, kitu ambacho of course kimeweza kuacha historia ambayo ni nzito sana kwenye career ya Diamond Platnumz. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.